Ehe. Shule tayari umeshaharibu. Haya, saizi una mpango gani?
Ehe. Na mpango mzuri sana. Because I love you, ninao mpango mbadala wa kuweka mambo sawa. Are you ready? Nikupe mpango? Mpango uko hivi mchumba. Kwanza naumia kwa yaliyotokea. Nimejisikia vibaya sana. Lakini sio mimi, ni nguvu ndani yangu. Nilivyoenda chooni, sijui mwanafunzi gani kaacha kinibu, sijui alikuwa na kikata. Nilivyokikuta nikasahau kama kuna choo, nikakikata. Shida ndio ilipoanzia hapo, lakini sikuenda kwa ajili ya kunywa, mimi nilienda kwa ajili ya choo, lakini choo kikawa chooni.
Kuna mwanafunzi gani anaenda shuleni na pombe?
Wanafunzi wa siku hizi wenyewe kabla ya kuanza pepa wanakuwa 45 nyingi. Mimi na mpango mmoja mbadala mzuri ambao utaweka mambo sawa sawia. Mimi si master plan, mimi ndo bingwa wa plani zote. Nategemewa mimi na nchi kwenye plan.
Hebu acha kunidanganya bwana. Ongea huo mpango unaosema.
Plani nzuri kiduchu ambayo itakuweka wewe salama. Mimi nikuoe tu. Uwe mke wa Butua. Wenyewe unaita Mrs. Butua yake. Afu mimi naipiga kwa mbali mbali, wewe uwe mke wangu.
Hivi wewe una akili wewe? Mimi wewe unipeleke wapi? Hujui kama mimi ni mwanafunzi? Au unaitafuta jela wewe, unaichokonoa jela, unaitaka kilazima, si ndio?
Kwani mimi sina tia hela zangu mapema alafu nasubiri? Mimi ni mtu wa kusubiri embe liive alafu nile, si hivyo hivyo na chumvi. Kwani muda wote huo ambao mimi niko na wewe nimekugusa? Uone uvumilivu wangu nimekugusa wewe? Ingekuwa wengine si wangekula na chumvi angelichukua papo, lakini mwanaume kutokana nimekamilika wanaume wangu navumilia tu. Yaani embe naliona nalipaka paka rangi naliacha. Unaishia kunipiga mabusu tu mimi kama nani sijui unipiga mabusu afu unaniacha. Yaani unanitekenya alafu akunichekesha anakuwa hamna.
Yaani katika siku ambayo umenivuruga sitamani hata kukuona wala kusikia hizo porojo zako. Ni leo. Niache kwanza mimi niondoke.
Shem, shem, shem. Vipi kwema huko ulipotoka mwenzangu?
Shemeji, ambacho kijui mimi nafanya mazoezi. Afu hapa nafanya warm up. Si unajua mimi star wa East Africa nini?
Mambo ya hivi.
Kwa lazima nitengeneze verse koe kae sawa ili mradi nikienda kumbaruza Mondi, Beyonce, sijui Drake na wakalisha wote ili nipate tuzo ya Grammy.
We, kwa shem nataka kuniambia na wewe sasa hivi na wewe ni msanii.
Wewe shemeji unachelewa. Afu ambacho kijui mimi mtaua hakuna mtu akunizingua. Mimi ndo controller, mimi ndo signal.
Shemeji. Kwa unataka kuniambia wewe kuimba unaweza vizuri?
Hey, kuhusu verse ndo hapa verse zimelala. Au sio? Kuna mwanangu Dutch na kijibiti ile aga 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 aga. Sadari ni pepe pana njiti ni washe. Kuna mtu ananipa mawazo. Sadari nipe kijiti na pepa nivute. Kuna mtu ananipa stress maumivu. Sasa umesikia? Mimi nitakutana sasa, jua nikatengeneze verse huko.
Jamani, ukisikia dunia imeisha, hii imeisha kabisa, tumefika mwisho. Sasa huyu naye kwa ufupi wote huu anaimba nini jamani? Anataka kutuchekesha. Nachoka mie.
Vipi mwenzetu, mbona kama unatoka?
Nikuulize wewe vipi? Umefuata nini hapa sasa hivi?
Yaani unatoka na tumeongea kwamba nakuja.
Ni kweli nilikwambia uje. Lakini nilikwambia uje saa ngapi?
Jamani. Kwa mwenzetu sasa hivi ushakuwa mzungu. Kusema unaenda na masaa.
Yaani nimekwambia uje saa 3. Unakuja sasa hivi saa 6 mchana. At least ungechelewa kidogo dakika 5, dakika 10 ningesema kweli labda kuna shughuli anamalizia atakuja, lakini unakuja masaa 3 mbele. Yaani nimevumilia hapa nimekaa saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 ndo natokea. Alafu tena nataka tuongee, which means kwamba itaenda mpaka saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10 huko. Hiyo michongo yangu huko nje atafanya nani? Sikiliza, hilo swala tena hapa lishashindikana. Cha kufanya wewe nyumbani kwenu, tunatoka hapa mguu mosi, mguu pili, tunakuachana huko mbele, uenda kwenu, mimi na kwenye shughuli zangu, kama tutaongea labda kesho baadaye nitakupigia uje sawa. Ila sio sasa hivi. Sasa hivi utoboi.
Unajua chati sasa hivi imekuwa na vipengele vingi. Afu hata havina kichwa wala miguu. Kwa hiyo mimi kuchelewa kuja ndio kinachokufanya wewe uondoke. Aya basi sawa. Sende mbali. Wewe unaenda na haraka zako. Naomba ufungue mimi nibaki hapo utanipita.
Yaani nikuacha tena funguo ingie humu ndani? Hiyo ndio haiwezekani kabisa kabisa hata kidogo. Nimeshakwambia mimi ninapoenda kusijui narudi saa ngapi. Naweza karudi hata kesho. Kwa mimi nikuache hapa mpaka kesho, si ndio? Haiwezekani mamangu. Tuondoke, tutakutana baadaye au kesho. Unielewe?
Yaani mpaka unasema kwamba mimi hapa siwezi kukuacha kwangu. Kuna kitu gani ambacho kinakufanya wewe usiniache?
Unaweza kunimalizia umeme, alafu mimi umeme sina. Hebu nisikilize mimi. Mimi huko ninapoenda naenda kuforce hela. Na swala la kusikiliza hapa kubaki pale inawezekana, ila kama wewe mwenyewe utaamua. Mimi muda wangu ni mali. Kwa hiyo kukupa muda wangu unaweza tukabadilishana muda na pesa, ila inawezekana. Huku ninapoenda mimi kuna mchongo na kuuforce. Lakini kama utaegea shilingi 100,000 za Kitanzania, mimi nipo tayari kubaki kukusikiliza. Kwa sababu hiyo kazi ambayo naenda kuiforce huko ni 150,000. Kwa hiyo kupunguza shilingi 50. Ukinipa laki shida mimi nabaki.
Kwa hiyo unataka kusema wewe sasa hivi unaniuzia mimi muda, au mimi na wewe tunauziana mida, si ndio?
Kitu kama hivyo.
Kwa kweli dunia imeisha. Yaani mtoto wa kiume unakuwa hivyo jamani kweli?
Sasa wewe unachokitaka ni kupigizana kelele. Kama haiwezekani basi baki hapo mama. Stand still kama mnara. Bye.
Ujue leo nimefanya kazi ngumu sana. Kwa hapa tule kimaliza hapa mimi sikai naondoka tena.
Hata kupumzika upumziki.
Napumzika hela zenyewe kupatikana kwa shida, napumzika na mpumziki ya nani?
Kwa hiyo unamaliza tu kula na kuondoka. Chakula ukae, chakula kitulie.
Yaani huo muda ambao mimi napumzika chakula kae sawa. Na kuta wenzangu washanzidi hela huko.
Vipi chakula kitamu eh?
Eh, leo amejitahidi.
Unahitaji jema, sio hata upikiwe nini?
Hapo chakula kinatosha. Hiki kilichobaki changu.
Wewe Lizonga, mbona mchoyo hivyo?
Sasa wewe sikia, wewe umekaa tu hapa nyumbani. Mimi ndio naenda nafanya kazi. Tena mimi huyo huyo nile kidogo yule sana. Ah, hiyo kitu hakiwezekani.
Sasa si unatoka wewe na kunitafutia mimi nije kula hapa ndani.
Wewe tumeanza kupika ugali nusu. Tunakula. Najua mwenzangu unaachia hapo unaachia hapa wapi? Ah bwana hapana. Hapa hugusi tena.
Hivi unajisikiaje unapoambiwa kila siku na watu mkeo anakonda? Unajisikiaje?
Wewe Tina, mshukuru Mungu. Wewe nimekutoa kwenu Mbagala huko. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mnashindia uji. Yaani hapa unakuja unapata kidogo ugali dagaa, unakaa eti unaona kukondesha, unakonda na nini wewe? Wewe nimeshakwambia hapa ugusi tena. Kama hutaki basi maji hayapo kunywa, kalale.
Kula ugali wako mwenyewe. Mwanaume mchoyo kama nini?
Na mimi ndio nikitafuta wewe kwa hususa mimi nile.
Lioni kwanza.
Mimi ndio pesa hiyo sijabisha chumvi. Baki kwa machumvi.
Mume wangu, unajua kwa nini nimekuita hapa nje?
Sijajua, ndo maana nakusikiliza mama.
Yaani nimechoka kusikiliza mziki wa redio humu ndani. Ndio maana nikakuita hapa nje ili uniimbie. Maana mtoto wako leo anataka uniimbie.
Sasa mbona mimi nashindwa kumuelewa huyo mtoto?
Kuna muda namletea vitu ambavyo unavyokuwa unasema anataka, anakataa. Leo anataka nyimbo. Hivi wewe unaona ni sawa? Yaani nishindwe kwenda kutafuta pesa ili tujikimu sisi kimaisha, unataka nikae nikuimbie? Hauoni kama napoteza muda? Sio kukaa kuanza kuimba nyimbo. Na ile redio tumenunua ni kwa sababu ya kusikiliza nyimbo. Mtu unapokuwa na muda ya kusikiliza nyimbo unatakiwa uwashe redio usikilize. Sio eti nikae mimi nianze kukuimbia. Hiyo naona kama sasa unanizihaki.
Shida moja wewe mamangu una tatizo dogo tu. Unaona kila siku mtoto baba anasumbua au unafikiri mimi ndo nayekusumbua? Sio mimi, ni mtoto wako. Mtoto wako ndo ana vurugu zote hizi. Kwa hiyo leo kaamua anataka umwimbie. Maana tokea jana usiku ananisumbua. Yaani ungekuwa unamsikia, ungemsikia anavyoongea. Kwa hiyo mamangu aifanya juu chini uwezavyo. Uniimbie hapo.
Hiyo bwana ngumu sana. Shuleni penyewe nimeshindwa kukalili vitu. Sasa hivi mimi nikae nianze kukalili nyimbo. Huo muda nautolea wapi? Wewe unajua hata mimi mwenyewe sio mpenzi wa kusikiliza redio. Unadhani naweza nikakalili kweli nyimbo? Na hawa wasanii wenyewe sasa hivi walivyo ni viduku viduku, mimi siwezi nikakalili nyimbo za hivyo bwana.
Kwa hiyo mamangu aifanya juu chini uwezavyo. Uniimbie hapo.
Mtoto, msikilize baba anaenda kuimbia eh. Mabata madogo madogo yanao.
Ndio nyimbo gani unazoimba za ajabu hizo?
Si nyimbo za watoto mke wangu.
Hataki za watoto. Anataka zile za kikubwa kubwa, zile hataki za watoto. Wewe umemsikia anataka za watoto hizo? Hataki.
Wewe, naona unataka kunizoea. Kama ni mtoto angekuwa anataka kusikiliza hizi nyimbo, lakini mimi nimeshaona unataka wewe. Sina muda wa kuweza kujibishana na wewe, ni bora nikatafute pesa.
Ah, unaondoka eh? Na leo kurudi hauli. Kwanza utafute pa kulala. Yaani mwanao anataka umwimbie alafu wewe hutaki.
Yaani mwanangu si babako yukoje? Huyu kaota mapembe siku hizi, wewe subiri.
Wini, kuna tatizo gani? Maana ile simu ulionipigia asubuhi, yani umenitisha. Nakuja hapa nakukuta unalia. Shida nini?
Siwakala rafiki yangu, mi nalia kwa sababu Chedi simuelewi kabisa. Yaani sio kumuelewa tu, yani amebadilika kiasi kwamba yani sijui ni kitu gani nafanya labda kwake nakosea. Na kama nakosea, kwa nini aniambii?
Kwa hiyo Wini, yani unakaa hapa sasa hivi unamwaga machozi kisa Chadi. Hivi unajua ukae muda mwingine ufikirie. Yaani Chadi sasa hivi siwezi kusema hakupendi, ila Chadi sasa hivi amebadilika. Kwa sababu wewe fikiria zamani na sasa hivi, kusanya matukio ya zamani na kusanya matukio ya sasa hivi, ndio utajua kama Chadi sasa hivi amebadilika. Yaani kiukweli Chadi sasa hivi hakupendi. Yaani sikufiche tu, Chadi hakupendi wewe. Halafu wewe unakaa sasa hivi unakaa unalia, eh? Nikikuangalia we ni binti mzuri, una hela, halafu una mabiashara yako kibao. Hivi kwa nini huo muda unaokaa hapa unalia, ingekuwa sasa hivi una focus kwenye biashara yako, si ungepiga hatua kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine?
Unajua kuna muda nawaza labda najipendekeza kwake, lakini nikiwa naye haonyeshi kama najipendekeza. Kuna muda anaonyesha kabisa ananipenda, lakini kuna muda ndo kabisa yani sielewi hata rafiki yangu nafanyaje.
Mimi hapo Wini, kukushauri mimi siwezi kukushauri kwa sababu mimi nikikushauri achana na Chadi, najua Wini umempenda sana Chadi, utaenda utakutana naye, mtayajenga, mtayamaliza. Mkishamaliza huko unarudi kwangu unaniona mimi mchonganishi tena. Mimi swala la kukushauri laka sitaki. Wewe kaa sasa hivi tafakari, kusanya matukio ya mwanzo na kusanya matukio ya sasa hivi, ndio utajua kama Chadi anakupenda au hakupendi. Na si Chadi hakupendi, ila anakufuata na anashindwa kukuambia kwa sababu ya hizo pesa zako. Ndio maana anakaa sijui anakuigizia sasa hivi anakupenda, ila hakupendi. Nikwambie tu kweli shoga yangu.
Unajua wewe unavyoongea ninaongea kiurahisi, yaani ingekuwa ni rahisi kiasi hicho rafiki yangu, mimi mbona ningekuwa nishamwacha, yaani ningekuwa nimeshamwacha tangu kitambo. Nashindwa.
Wini, hapo kwenye swala la kukushauri mimi sina cha kukushauri kwa sababu mapenzi hayashauriki. Mimi naweza nikakushauri achana na Chadi, alafu wewe bado unampenda, mkienda huko mkielewana, naonekana mimi mchonganishi.
Ila mimi cha kukuambia, kusanya matukio ya mwanzo na ya zamani, yafikirie, utapata jibu.
Sawa rafiki yangu, ushauri ulionipa nitaufanyia kazi.
Dada, ambacho kijui, mimi ni mtu mkubwa sana. Usione mtaa huu mimi ni star. Alafu jua wananipa heshima kama msanii mkubwa East Africa. Usione design nilivyo. Ha, kuna huyo mwanangu Dachu oa. Huyo ndo wani achana naye ashikiki huyo mtoto. Unaelekea wapi dada?
Mimi natafuta kwa mjumbe, ni wapi?
Ah. Mjumbe sio mbali. Kwa mjumbe umefika. Afu mjumbe mwenyewe ni star kama nilivyo mimi. Mjumbe anatembelea Rolls Royce. He, sema kwa zile ulivyo wewe, au umemvutia mjumbe. Naomba nikujue jina lako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Loveness, wewe unaitwa nani?
Ah, Loveness. Usijali, mimi naitwa Kirikou, kiniita Fara ukosei. Naishi kwa uwezo wa Mungu la japo siku hazisogei. Usijali kuhusu kwa mjumbe umefika dada. Samani, dada, una mchumba?
Sina, kwani kuna shida?
Mimi sihitaji niongee sana ili ujue mimi ni nani. Nigee pochi hiyo.
Pochi ya nini? Pochi si ya kwangu.
Mimi sipendagi kuongea mara mbili. Kwa hiyo yote nifanya nichukue maamuzi ambayo sitaki kuyachukua. Nipatie hiyo pochi. Apotea. Kwa mtoto kijeba anajifanya anacheza sana na akili yangu. Anajifanya na machale sana. Kitu ambacho hajakijua, kaingia msikitini. Baada ya kusema bismillah, kasema haleluya. Ile halijaisha.
Nikipata ya kula na saka ya kodi, baba mwenye nyumba akichonga na kata makofi. Maisha yangu nayajua mimi, ukileta vyoko mbele yangu nakata kilimi.
Kiduchu yo.